Klabu ya Simba imemalizana na kocha msaidizi wake Jackson Mayanja, na wakati wowote kutoka sasa kocha huyo raia wa Uganda atarejea nyumbani kwao kuendelea na majukumu yake mengine. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Simba, Mayanja analazimika kurejea kwao Uganda kushughulikia matatizo yake ya kifamilia, lakini uongozi wa wekundu hao umeanza mchakato wa haraka kumpata mbadala wake. Timzo Kalugira anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Kutwa nzima ya leo kumekuwepo na tetesi za kocha msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, raia wa Uganda Jackson Mayanja maarufu kama Mia Mia, ambaye aliwahi kukinoa kikosi cha timu ya taifa ya Uganda The Cranes kubwaga manyanga. Mshike mshike viwanjani ikafunga safari mpaka katika uwanja wa Uhuru ambapo kikosi hiki kikiendelea na mazoezi na kuweza kudhihirisha ni kweli kocha Jaja. Unaweza ukaona kwamba benchi la ufundi liko wazi, hakuna sura ya Mayanja, lakini mazoezi wakati huo akiwa yanaendelea chini ya kocha Joseph Omog akiwa peke yake bila Mayanja. Na nikajaribu kuangalia katika uwanja huu mzima, hakuna kiongozi mwenye mamlaka ya kuweza kuzungumzia nini kimemfanya Mayanja kushindwa kufika katika mazoezi haya. Nafunga sasa safari ya kumtafuta Mia Mia kuweza kujua nini hasa kimemfanya kushindwa kuja mazoezini. Hii ndiyo hoteli anayoishi Jackson Mayanja, na sasa nazama ndani ili niweze kuzungumza na Mayanja akategue kitendawili hiki. Hatimaye sasa tunakutana na Jackson Mayanja Mia Mia, kitendawili ambacho kimeshinda kutwa nzima kwenye masikio ya wapenzi wa kandanda, sasa nakitegua. Mayanja, vipi leo kunani watu wanazungumza mengi kwamba umebwaga manyanga? Hebu wathibitishie watazamaji wetu wa Mshike Mshike Viwanjani.
Cha kwanza nashukuru sana uongozi wa Simba Sports Club ambao inaongozwa na Mr. Salim, na nashukuru tena wapenzi wa chama wa Simba wazuri sana ambao tulikuwa tunafanya na bado tutaendelea kufanya kazi nao siku kama zitafika. Na nashukuru kwanza Mr. Salim kwa sababu na uongozi wake, kwa sababu wameniendelea sana wa kuniruhusu kila ambapo anapata matatizo ya kifamilia. Matatizo hizo yametokea za muda mingi mrefu sana, naenda narudi, wananiruhusu mpaka sasa hivi. Hata wiki ile baada ya mechi ya stendi wananiruhusu nikaondoka nienda kwa matatizo wangu.
Ukweli ni upi Mayanja, kwamba wewe mwenyewe ndio umeamua kubwaga manyanga au ni uongozi wenyewe umekuandikia barua?
Sitaki sasa kuongea vitu mengi, hizo mambo hizo kwa masemaji wa club. Vitu vinginevyo ambao zinakatana kwenye mkataba, sitaki kuzungumza na mambo kama hizo.
Neno lako la mwisho unalowaachia mashabiki wa Simba, lakini ikiwa ni pamoja na timu yenyewe ambayo inaunganisha ule umoja wa Simba Sports Club.
Nafikiri uongozi wa Simba, washabiki wa Simba waendelee kujitokeza kwa wengi, wafanye kazi ambao mchezaji wa 12 sasa wanavyosema the 12th player, waende kwa kila mechi wajitokeze, kwa sababu najua na naamini mwaka huu Simba itakuwa mabingwa.
Nikwambie tu mapema hii leo taarifa za Jackson Mayanja kuondoka zilienea, na hiyo inaonekana kwamba aliandika barua yeye mwenyewe ya kuachana na vinara hao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kutokana na malimbikizo ya madai ya mshahara wake. Lakini taarifa za Mayanja kuondoka Simba zilianza kuenea tangu mwezi Juni mwaka huu, lakini kwa nyakati kadhaa uongozi wa Simba ulikanusha taarifa hizo. Jackson Mayanja aliingia Simba akitokea Coastal Union kama mbadala wa Selemani Matola, kocha msaidizi wa zamani wa Simba mwezi Januari mwaka jana, lakini muda mfupi baadaye zikaenea taarifa kuwa Mganda huyo ndiye atakayechukua mikoba ya Dylan Kerr baada ya kutimuliwa.
Kwa muda, kumbuka aliingia hapa Januari mwaka 2016 tukiwa kule Zanzibar kwenye Mapinduzi Cup. Tumekaa kwa muda wote huu sasa karibu miaka miwili na karibia. Amefanya kazi kubwa akiwa kwanza kama head coach na baadaye kwa assistant wa mwalimu Mo.
Sisi klabu ya Simba tunamshukuru sana, alikuwa muungwana sana kwetu, amefanya kazi very professional. Baada ya kutueleza matatizo yake ya kifamilia, kama club tukawa hatuna namna ya kufanya. Ni matatizo ambayo kama mnavyojua wiki iliyokwisha pia alimfanya arudi Kampala. Kwa hiyo hatukuwa na namna nyingine ya kufanya ila kumruhusu kwa uungwana kabisa, kumruhusu Mwalimu Mayanja akamalize matatizo yake.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.